Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
L'inspection enseignement primaire, secondaire et professionnel. Quelqu'un va arriver là-bas, il va rencontrer qui? Les sous-proveds. Malenga, vous suivez? Les lundis à 9h30, les sous-proveds pour qu'on donne des orientations. Nous avons besoin des orientations pour une bonne performance. Est-ce que nous avons répondu à la question de la maman? Merci beaucoup. Jenda. Question suivante.
Si nous avons une question sur les représentants des chefferies de Bapere, quels sont les critères
Les critères d'identification des orphelins.
vulnérables?
N'est-ce pas? Les vulnérables. Ça, c'est beaucoup, beaucoup. C'est comme si on va enseigner un cours à ex-cathèdre, pourtant nous ne sommes pas venus pour ça. On a un grand tableau que nous avons mis en place. Tunaangalia tout ce qui est social. Vraiment, c'est le social. Ça, c'est sûr. D'abord, les orphelins égale orphelins, avoir perdu un parent, mais à côté d'avoir perdu un parent, cet enfant a manqué quelqu'un de la famille proche pour le faire scolariser. On dit, voilà cet enfant, nous pouvons le prendre en charge. Comme le président a dit, on ramasse 1 dollar, 2 dollars, 3 dollars par-ci, par-là pour ces enfants. On prend les enfants, on met là-bas, on dit voilà, celui-ci, il a rempli les critères. Mais aussi la vulnérabilité pour les enfants en Afrique, pas en Afrique seulement, au Congo, pas au Congo seulement, au Sud Kivu, pas au Sud Kivu seulement, dans notre territoire de Uvira, on voit en termes de score, est-ce que mama au mtoto, yenda msomesha mtoto yeye peke, est-ce que les papas, ils s'intéressent aussi à contribuer pour la scolarisation de cet enfant? Nous sommes passés des maisons à maison. Et dans les heures de pointe, pendant les heures de pointe, je voulais dire, pendant les heures de pointe, les heures de pointe, parce qu'on n'a pas prévenu, et on rencontre la maman qui dit, mon époux se lève le matin à 6 heures du matin, anaenda kuligala, anapiga mangura, anapiga karte yake, anakunywa kwanza msululu kidogo, sana kuya, anaomba à manger, mais mume hana kazi. À un moment donné, même il y a les mères qu'on a rencontrées, chaque soir, elles sont battues par leur mari. Mwanaume yuko anapiga bibi yake, hawezi mtoto. Tu rencontres même les enfants, mtoto hana hata ile wanaitaka ile kiatu wananawa kama boda boda, hana boda boda, hana kaleso. L'enfant, il a déjà 7 ans. Pourtant, à 5 ans, l'enfant doit être à l'école primaire, si je ne me trompe pas. Hana hata kaleso. Et son petit truc qui est en train de circuler comme ça. Alors, tunasema hapa c'est un problème. Alors, par moment, on ferme les yeux, on dit ça c'est une vulnérabilité. Il y a beaucoup de critères que je ne saurais pas même bloquer en tête. Mzee, est-ce que mimi najibia? Ah, mzee, mimi najibia. Autre question. On a posé la question, il faut faire les plaidoyers pour ceux qui financent la guerre au Congo. Bali wanaleta vita huku, baache. Tufanye nguvu yote baache. Na on pose question ya vita. Ah, mzee.
Deux personnes.
Ok.
Moi, je suis papa ici.
Ok. Je donne au président, il va répondre parce que c'est lui qui vit au Texas. Il va nous dire comment il va le faire.
Ndajibia Kiswahili au Kiswahili au Kiingereza sawa? Ngoja nijibu Kiswahili. Ya kwanza kuhusu vita, lakini sisi ni wa humanitaire, haturuhusiwi kuingia ndani, na mimi siwezi nikachangia hata dala moja Magrupu. Nakumbuka kipindi tulipata hii problem ya maji hapa, tulichangia pesa na zile pesa zilikuja huko. Watu wenyewe walizileta maparti politiki, lakini mimi nilikatalaka kuchangia za kwangu, nikawaambia niko nyumbani, lakini sitachangia, afadhali nitume za kwangu nisaidie mimi mwenyewe, mwanata nyunga anyunge. Nilipataka watu wenyewe waliniungaka kunisaidia kuile. Kulikuwa Mnigeria mmoja alitoaka 200 $200. Kulikuwaka mdogo yangu alitoaka nafikiri $100. Na mimi nikachangia, tuko kama watatu. Na kwanza nakumbuka kuna mtu mmoja tukulaka pesa, anadanganya sasa ni honorable. Anadanganya ni honorable, nikamtumia $400 kwa juu ya kusaidia ile problem. Alitukulaka pesa. Sasa kipindi alitukulaka zile pesa, nikaregrete sana. Na nikasema, nikampigia kwa mwenzetu nikamwambia hizi zenye tutapata kama ni 50 tufikishe sie wenyewe, kama tutanunua saki moja ya unga tuwagaulie watu na watu wapate na watashukuru. Lakini vya kupitia mu magrupe siwezi nikafanya hiyo. Walitukulaka $400. Tunasema tusaidie watu wakuja. Sasa yeye ni honorable, oh wanatoka mdelegation. Alinitafuta kunipigia. Sio alipata namba yangu wapi? Nafikiri alipataka ku site yetu. Ilikuwa mara kwanza akanipigia, aseme ni honorable fulani hivi, tuko na contribute franga, tunaenda Uvira kusaidia watu. Nikasema okay. Nikatoa $400. Sasa nikiauliza mwenzangu akaniambia aseme ya ule jamaa alikuwa kandida kama malere. Alikuwa honorable, alikuwa député. Lakini alikula franga. Na iko mimi mwenyewe alikulaka wengine. So kumambo politique mimi singiaki. Kuko wenye wako na maparti politique, kama Delphin Kubwa alizaa ni invité mwenyewe hapo moja siku moja, nikaingia nikaongea kusikia vile alikuwa anaongea, nikamwambia no, nafanya mimi ya kwangu ni kwa ajili ya kusaidia watu. Sifanyi mtu wa kupitia nyuma mgongo yangu ili akuje aseme atafanya politiki nyuma mgongo yangu. No. Na hiyo yote tunavifanya kusaidia watu, hatufanyi kwa ajili ya faida. Kesho na sisi tukue madepute, tukue wanani, sisi hatuko muhivyo. Na iko mwenyewe. Kuna wengine niko na list ya wadepute wengi wengi, kama ni wadepute wako wananipigia. Wengi wako wananitafuta ase oh, kipindi utaleta vitu kupana pale kwa masomo, utuinvite ili tuje tuonekane kama na sisi tunakuwa na support, tuko nyuma yako. Nikamwambia no. Kuhusu ya politike hatuko mu politike. Sisi tunafanya humanitaire. Sio kama nimekujibu vizuri. Na siwezi nikaenda ninaambia wale wanakuwa na finance vita, oh mwache kwetu. Na kuna watu wako wanafanya vile. Najua kuna watu wa Kongomani wako kabisa wanapiganisha hiyo. Wako, lakini sisi hatuingii kule. Nafikiri kuna ingine ilikuwa kuhusu kwa nini Tumaini Africa hatuwezi tukaifanya international. Ndio ni organisation international. Nafikiri sasa nilikuwa nasema gisi ilianza, tunasaidia wa orphelins mu Afrika na dunia nzima, haiko Kongo tu. Tulianzia Texas, tukaenda Uganda, tukaanza kufanya kazi Uganda, lakini tulikuja tufanyie huku. Na kama gisi tulivyosema, kwa nini tunasema tutafanyia Burundi? Tuko na watoto wa Burundi walikuwa wanasomea hapa kwetu. Nasikia president anajua tulikuwa na watoto Burundi. Sasa walifunga hii frontiere kwa ajili ya corona, hakuna. Nilipita juzi, naona watoto wanalalamikia, wananirukia, papa bako barabarani, wako wanachuruza ndizi, wengine. Nimehuzunika, nilimwambia mwenzetu, nikamwambia watoto wetu wako barabarani toka walifungia pale ile frontiere.
Na ingine Burundi niliendaka mimi mwenyewe kuonana na vice president mwali kwa hiyo kipindi ili tuenregistre organisation yetu Burundi. Walikataa, wakapatia condition tutoe 33 33% ya budget yetu tuingize muberbe ili tuenregistre organisation yetu Burundi, au kama tutatumika iwe local tuenregistre pale pale Burundi na tutumike na Warundi. So tuwasema no. Kipindi tulianza Uganda, tulikuja tulianzia Burundi, sasa tulifika hapa Kongo. Kongo ilikuwa walitupokea vizuri na tulienregistre au niveau ya Bukavu. Bukavu tukaenda Kinshasa, wakatukubalia, wakatupatia documents zote tufanye kazi. Na ndio maana tunafanya kazi Kongo. Kama Kongo wangekataka hatungerudiaka, lakini Uganda walitupokeaka, sisi ndio tulikuja huku kwa juma mwaye zilikuwa kidogo. Ile ingine mzee alisema kwa nini tutie mamwaye fasi moja ili tupanue Mkongo kwanza. Ndio. Tunaanza kwanza hapa Kilomoni. Pole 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 tutaenda. Yeye ni haiko hapa. Haiko hapa. Lakini ndio mkubwa wetu, representant wetu wa Tumaini Africa mu Kongo. Tutaweza tukapenda tufungua hata ingine bureau Bukavu, Goma, ili asije akakuwa nakuja huko. Lakini tungali naanza pole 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 pole, hatuyakuwa na mamwaye. Sasa tutazipata, tutafikia. Tumeanza pole pole. Mtoto hawezi kalamuka leo anakunywa tu uji, bila kunywa uji aanze kula mfupa, no. Ni pole pole. Nafikiri nimewajibu vizuri. Kama nimewajibu vizuri, haya narudisha.
Merci beaucoup. Nashukuru sana kwa jibu ambalo unatoa. Ce sont des handicapés physiques. Alors Tumaini Africa les a pris en charge, aliwasaidia sana kupandilikia parce que vile vilema vinapaswa na kusoma masomo. Mais hatukuwa atteindre. Vous savez que sont bali ba vilema. Sont partis avec leurs parents. Ba parents bali babebaka abakulagaka hata bakaenda. Abakulagaka. Donc, autre question. Ok. Bijombo. Il y avait un projet qu'on appelait en 2000, à 2018, Kilio Bijombo. Nani mwenye aliuliza juu ya Bijombo? Iko wapi yule baba? Ah, Kilio Bijombo. Juu ya nini hatuende kule kote, kule kuko watoto wenye viko na shida mingi, surtout les femmes, les enfants, mwa ile situation. Mimi nishafika kule, niliona gisi situation iko. Hôpital de Katanti, Katanga, hôpital de j'oublie le nom. Nilimkutana pale, hospitali yote saccagée. Isi watu wanakimbia, wamwana mang'ombe zao, wengine hawana mang'ombe, wengine mulimo wanaiacha tout ça, tout ça. Vous avez pleinement raison. Oui? Oui?
Docteur Matunganya, celui qui est
Non, non, celui qui est PVC Uvira.
Ah,
Delphin. Oui, j'avais rencontré Delphin. On a fait la montagne avec lui. Hein. Nilipanda kule Kitundu kule, huko soko moya banauzaka unakamata supu unaibeba muchupa kusudi upande nayo. Moi j'avais vu ça, c'était horrible. Alors tulikuwa nje huko tunauliza, est-ce que hakuna mtu wa moyen et haut plateau mwenye kumu? Est-ce que je n'ai pas posé cette question, Marc? Est-ce que tukauliza, est-ce que hakuna mtu wa moyen plateau et haut plateau mwenye kumu? Hakuna mtu wa Bijombo, hakuna mtu wa Katanga, hakuna mtu wa Marungu kule kote. Alors nikauliza est-ce que hakuna mtu iko, parce que on a prévu une invitation pour quelqu'un de là. Iko saa alikuwezekana bafike. Na tukasema kama wale watu hawafike, nous allons regretter parce que batatupatia la vraie information. Heureusement Dieu voulant, vous êtes là, donc il y a le souci ya kule. Nous, il y a presque 2 mois, donc tunasema kama il faut penser pour kwenda mule mon plateau, faut réunir les moyens. Donc si kwenda hapo tuangalie nini kwako. On ne peut pas conclure directement que mon plateau kuko shida, ndio wanaisema kwa radio fasi yote, mais il faut aussi palper, faire les évaluations. Ah, je connais comment j'ai fait toujours les évaluations. J'ai été dans votre zone en 2017, 2018, n'est-ce pas? Alors tunaangalia nini iko, tuangalie kama tutapata, tutatia mkono hivi, mais watupatia quelque chose. Si on nous donne quelque chose, mtajua kama wanapana quelque chose, on va inviter les autorités, les représentants de la communauté, tunapata quelque chose, tunatafuta kuirepartir hivi na hivi kwa ile communauté pour que on soit objectif. Est-ce que mimi najibia? Autre question? Alors, parce que chakula tuko kwa Kavimvira, barabara iko mbaya. Kwa mtu alisema ataposer question mbili.
Niko représentant wa Lubarika. Eske Tumaini Afrika itatumika na maassociation ama aje? Question ya kwanza hiyo. Question ya pili, ku niveau ya Lubarika tulikimbia vita 99. Lubarika tulikimbia vita 99, tulipoteza. Maana ilikuwa kama ndio Kampala ya wenzetu, mangombe zilibaiba, mambuzi zikaenda, kuku zikaenda, tukabakia tuko vide kabisa. Alors mai hatuna maji, l'eau potable hakuna, hakuna dawa, tunakunywa tu maji ya mtoni, mabomba ziko mia hazina, hakuna dawa kupitia mle mabomba matano. Alors question yangu ingine nauliza, Tumaini Afrika inajibaser zaidi kwa enfants orphelins na ba vulnérables. Mpaka wadada bebazaliaka kwao abana nabo mamwaye wale badada wanalomba nabo mafunzo kwa ajili ya kujisaidia kimaisha. Sijui kama mtaweza kuwaza je ile ka Tumaini Afrika.
Sitaposer question. Nilisikia mu objectif ya Tumaini Afrika, objectif principal ni kuaccompagner ba orphelin. Mzuri. Lakini sasa Tumaini Afrika haiyamaliza ba orphelin même ba identité kuba enregistrer. Ishaanza acha ba orphelin, inaanza kamata na bengine compte tenu ya situation ya maisha. C'est le que baliexpliquer. Alors mie ningeliconseiller Tumaini Afrika isuive maobjectif zake, isiende en dehors ya maobjectif juu banarisquer kumaliza projet na bamembre ya famille kuliko kuendelea na baorphelin. Unashituka banakuwa batoto ya shangazi, ya muyomba, ya petit frère, ndio benye biko wana lipiwa masomo. Merci.
Nawazia depuis tunaanza Tumaini ilikuwa kujiimplanter hapa kwetu Kilomoni, ilianzilisha masomo pale. Sisi mimi nikasimamia ile kundi ya kuongoza ya kureprésenter wazazi wenyewe wanasomeshea pale Tumaini Afrika. Najua tushafanya miaka ya kutosha tunatumika na wadirecteur wa mingi wa kutosha, wenyewe wanatoka, wengine wanakuja, vitu namna vile. Sisi tunashukuru Tumaini Afrika gisi wametuletea nayo hapa kwetu Kilomoni de, na cha pili walituaidianga kama watatuletea micro crédit juu ya kusaidia wale watoto wenye hawajiwezi. Tukabakia pale tunachunga ile microcrédit mpaka leo, macho tukingali tunaangalilisha président wetu wa Tumaini Afrika. Na kwa ile palitoka matokeo mbalimbali ya wadirecteur wa mingi. Pako directeur mwenye alitoka alitumika pale na kafanya vitu vyenye haviwezekani. Donc ile rapport mnaijua sirse mpaka leo bazazi wamwe wakingali wananifuata juu ya ile problème ya wale wa viongozi. Mais Nitamuona yeye peke president wa Tumaini Afrika atumalizie ile tatizo na wale wazazi. Asante sana.
Tuulize ile question. Est-ce que mtatumika na maassociation? Nawaza hauku uko sawa kufuata mzuri. Na ni mimi ni présenter ile fanya ile présentation. Tulisema tunanyoosha mkono ku maorganisation zote. Tunaweza kukubali kutumika na organisation zote. Tukasema kwamba kama tunapata pesa, tunapata msaada fulani, hatuwezi kumpatia mtu sawa individu. Ase mtu anakuya, niko najenga nyumba yangu, nipatie saki 5 za sima. Tumaini Afrika inakuwa inampatia saki 5 ya sima. Ndio gisi nisema. Lakini kama ni association na tuko na uwezekano wa kufanya vile, tunaweza fanya partenariat na tunatumika pamoja. Eske mimi najibia kwa ile ulizo? Ulisema ingine mambo kasema mlishakimbia mavita 99. Donc moya mpaka 99 mnakimbia, donc miguu ishafutika ikarefuka sijui. Alors na batu washa perdre vitu mingi. Ça vous êtes dans des conditions socio-économiques très déplorables kama mimi nasikia vile. Mimi nisikia sawa ni plaidoyer. Haiko hata question, ni plaidoyer kama kuko gisi kabisa ile parti ya Lubalika watu wanateseka. Watu washahomba bakabakula kila kitu, ni plaidoyer. Ukafanya tena plaidoyer ku ba fille mère. Est-ce que les seules filles qui sont abandonnées? Bien sûr, on avait l'idée, on avait des machines, n'est-ce pas? Tuko na machine na zingali mpaka machine, les machines, on avait des plans, kuko msaada tulipata ya machine na ziko hapa za kuformer bale ba fille ba vile namna ya kushona couture. Mais kuleta machine kuinstaller kama machine 50 kwa ni 100 boum directement na watu wakiwa waziformer haitawezekana. Il faut préparer. Tusianze kitu yenye haitaendeka mzuri. Il faut d'abord préparer bata na balimu batabaformer batapata nini, maetof mabidebe ile manguo batakata tutatosha wapi, mauzi, tout le fonctionnement. Il faut bikuwe vile kusudi tuanzishe ile formation. Mais kama ile formation inaanza, mnaweza jua parce que vous êtes dans notre base de données, tunaweza wainformer que tunatafuta anza. Mais kunapaswa kuwa critère. Hatutautia tu mtu mwanamke anaendaka anazala hapa haiko kwao, akisikia tu anawasha kidogo ingine mimba, anawasha kidogo ingine mimba. Hapana, nous on ne peut pas faire ça. Il faut tuangalie wale ba fille benye balibeba mimba d'une façon accidentelle. On ne va pas dire que fille anakuwa tu une femme de la rue, barabara andaka nalala manganda, hatutaweza bale, hatutaweza. Mtoto mwanamke anaweza biba mimba na nahurumiwa, naomba huruma, nahurumiwa sana. Sio tunajua bale critères ziko, tunaweza collaborer na organisation yenu, mnatufournir wale na waformer. Ulisema tena juu ya nini ile tena? Hein? Centre de santé, c'est le plaidoyer. Vous savez qu'un projet de santé, c'est un projet très très difficile. Très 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 difficile. Haiko projet très très difficile. Âge, mimi nasema bongo. Nyie wenyewe mko ma hôpitaux, vous êtes là. Est-ce que mimi nasema bongo projet de santé, c'est un projet très difficile. Ukiona mtu anakuambia niko na projet ya santé mimi nifanye, inafaa angalie ni wa namna gani. Il risque d'être un aventurier. Sha tuko ba aventurier hapana. Mais tunasikia c'est un plaidoyer. Il y a Itara. Itara qui a posé une question. Oui. Ah, vous avez donné conseil. Conseil.
Ndio, wakosei na kujibu. Ndamjibu Kiswahili, atajibia Kiingereza ili wenzangu wasikie jinsi tajibu. Umesema ma objectif za Tumaini Afrika zilikuwa kwa ajili ya maorphelins, lakini tumeacha maorphelins, hatujamaliza maorphelins wa hapa Kilomoni, tumeingia ku watu wote, si ndio vile?
So then you said that with the objectives, we first focus on the orphan children, but then you See that we live from the children and then we take other domains. This is the question, okay?
Nafikiri hiyo kesho hata president ataweza ijibu.
Even the president of the parents can answer that question.
Na watu wenye wananijua humu wataanza kajibu.
And other people who knows the president can easily answer that question.
President wa baraka za kajibu.
So
Umesema itaweza katokea kesho unaanza andika mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, nini. Mwenye ananijua hapa Kilomoni ataweza kashuhudia humu. Haiko vile dada.
normally we say that with this project of orphan children, so we only focus on relatives. It means family members. Just we take the children from, I don't know, the aunts, from the uncle.
Ni bongo.
No. Normally, the person who knows the president of this organization, they know that there is no, it means that we take every people from different families.
Mimi kibinafsi situmikaki na ukabila au ndugu au hawa ndio ndugu zangu. Huyu tumekutana naye wapi? Hapa Kurokwe. Ndio tulikutanaka tukajuana na hadi leo tufanya kazi naye. Marke nilikuwa simjui, tulikutana naye sehemu huku tunafanya kazi naye, ndio kisime na kwaka.
So there is no discrimination. So we just only take people from different areas. We don't even focus on our family.
Hakuna mdogo wangu,
Not even the member of the family.
na mdogo wangu amesoma, ni mganga,
As the relative is studying, and he finished already his studies, he's a medical doctor.
lakini sifanyi kazi naye,
And we don't work together.
nimemfukuzaka kukazi.
We chased him.
Mdogo yangu nimemwachia bizima, akafanya kosa Mtumaini Afrika, nikamfukuza.
You see, imagine that the young brother of the president misled and then immediately was chased from the organization.
Si kama nimekujibu vizuri? Ndio.
I think we are satisfied.
Kuhusu president amejibu, ameuliza swali.
The president asked also the question.
Na ningekujibu kaka, nimalizie. Kusema kusaidia watoto wote, hiyo tumeichukua. Tulikuwa na kikao mwaka jana, ndio tumetoa maamuzi ili tusaidie wale wote. Ni maamuzi imekamatiwa na hatuwezi tukapinga, tumeamua tuwasaidie. Unajua hadi leo kuna mtoto hajawahi kulipa ndio 1500, ni bako lipa ngapi, president? 1500. Mtoto alifanya mwaka mzima hajawahi kulipa 1500.
There are even children who they spend the whole year without paying even 0.5 euros, you see, something like that. But we supported those children.
Tuliwakuta wanakuwa tena barabarani,
And then we found them again around the road.
ikabidi tuwatoto wazazi.
Then, as parents, we also collect them, we gather them, and we start schooling them.
Shule za serikali zenye zinalipa bure ziko mbali, ili watoto watoke Kilomoni waende kule inawachukua muda, na wengine hawaendi, wanaenda roho, wanaenda roho. Sasa ikabidi tuwachukue tuangalie kama tutawasaidia. Ndio jinsi tunafanya kaka. Kuhusu president na nafikiri maliza ndugu. President ulisema kuhusu microcredit.
Ndiyo.
Okay. Nafikiri tulifanyaka kikao, hatukufikishaka, ndio hatukufikishaka kwa ngazi ya juu ili tuiongelee, lakini ilikuwaka ni pendekezo na tulikuwaka desi na watu wengi walidanganyaka, walikuwa wanadanganya kama ni waorphelins, na japo haiko orphelins, wanachunga watoto, wanasema watoto hawana hivi hivi na hivi. Sasa tukajikuta tutapatia wakina nani?
Tuache wakina nani? Si unaona hadi leo tulisema masomo wote ni bure, lakini kuna wengine wangali nakuja nasema mimi ni orphelin, ni orphelin, ni orphelin. Nilikuwa na orphelin, angalia baada ya watoto mwani nilokotaka pale kuropo pale. Si waliondoka bakumiaga hata. Nafika nauliza watoto, watoto ni orphelin, unawalipia masomo, unapatia kila kitu kadiri na uwezo, lakini leo wako wapi president? Nisikia wako kama Malawi, kama wapi?
Walikimbia.
Wanakimbia, unapeleka watoto. Kuna wengine walikuwa wanatuambia ni wa orphelin, sasa alikufaka, ulikuwa pale. Baba yake alijitokeza, mama yake alijitokeza. So tuko na hizo maprobleme sana. Na ndio maana kama strategie yetu tulisema, mwenzetu ameisema, haina maana tena kuvirudilia. Ndio vile. Sijui kama nimekujibu au kuna nyingine swali. Nimesema kuhusu mwalimu directeur, okay. Nafikiri ni ule prefet mwali iwaka pesa.
Ndio.
Ndio. Ndio uone sasa. Ule mtu sikuwa namjua. Unakutana mtu anakitafuta kazi. Kumbe alikuwa na plan zake za kutafuta pesa akimbie. Alikusanya pesa zote na mashini moja alitupeleka akakimbia akaenda. So tutazilipa. Tumeongea, tumefanya kikao juzi, watoto wote wene walilipaka hawatawadai, tutazilipa. Ndio.
Ndio jibu hilo unapata mara moja. Tuliongea kusema tutalipa zile pesa.
Ndio. Si kama kuna nyingine swali leo sema sikujibu. Tumemaliza.
Swali yenye iko pale ni kuambia watu wazi orphelin ni nani. Uko orphelin, msikia jina orphelin, orphelin habajui.
Amejibu, kwani mrudishia kujibu.
Uko orphelin mwenye iko na mzazi, alikosa mzazi moya, ule haiko totalement orphelin.
Nilisema kuko macritères. Nilisema kuko macritères. Nikasema mtu mwenye iko orphelin alifisha baba au alifisha mama, mais mama iko na moyen au baba iko na moyen ya watoto yake, au tusema si kile mwenye anafisha mzazi ndio mkamata sema orphelin. Hapana. Inafaa ile macritères tuizingatie sana. Mais batu ndo banakamata terme orphelin mubaya, banakuwa na wazia seme baba akikufa na mama iko na namna ya kulea watoto wake, aseme tunasomeshwa bure. Au baba akikufa au mama akikufa, baba iko tu bien yake, iko anajipiga piga, anapata anaweza kusaidia mtoto, tutamkamata orphelin. Hapana, ba orphelin ni bale wenye kabisa alifisha mzazi mmoja au wazazi wawili na iko kutapi, unakutana ule mtoto iko kutapi, anakuwa mbarabara, anarisikia kwa maibobo ule mbarabara parce hakuna mtu wa kumsaidia, ule ndio tunakamata. Mais aussi kama Itara aliuliza juu gani tunakamata watu yote, president alijibia wakati mwingine batu walijiretrouver mtu anashindwa kulipa 1500 francs pendant inani parce que hana uwezo pale ule mtoto ende roa na kuko namna ya kuwasaidia bure tukawatia. Eske ile kidogo ya kuwasaidia bure ipatikane Tumaini Afrika ipichike, so mwe tupatie wale wengine tunabaannexe kwa wale wa orphelin kusudi wale watoto wasome. C'est ça un peu. Est-ce que la bouffe elle est là?
Mais nilikuwa napenda nikumbushe Tumaini Afrika kama Centre de Santé Mario Vanucci iko karibu yake pale, iko kule chini nyuma ya Tumaini Afrika, iliendaka yote na maji. Na kwa leo Centre de Santé tuko balocataire. Sijui mimi na kama Tumaini Afrika haitaweza kujengea, haitaweza kusaidia sana na vitu vingi, lakini kama iko na kidogo yenye anaweza kupana ku centre de santé, asiwaze kama ile centre de santé tu ni ya bamasere, bamasere tuko na moyen. Hapana, sie tuko balocataire kwa leo, tunapanga tu masomo, tuko déjà na parcelle pale, hatuna kitu ya kuijenga. Basi sinistrés biko pale, hakuna mwenye anabasaidia na matunzo.
Na bale mko nasema bale ba orphelins ya nani ba Tumaini Afrika, si bonaka hata centre de santé, sio kwenye wanatuzi wako. Alors ndio nilikuwa naomba kama itawezekana bale ba orphelins ba Tumaini Afrika, kama mtaweza kubatunzisha, mnaweza pala batunzisha pale kwetu, na kama mko na ingine kidogo ya msaada mnaweza pana juu ya kutunzisha ba sinistrés na bengine population, mnaweza kuwabeba pale kwetu, tuangalie kama na sie tutabasentir. Njo ombi yangu ile. Centre de santé ilibomokake, ilienda na maji, mnajua iko nyumba mzuri sana, mais leo ukifika pale kwetu ni huruma sana. Ni ombi tu nilikuwa nayo.
Mwaka jana Marka iko hapa, nilitumaka pesa kidogo ili wasaidie wale wasinistrés wako pale. Nilizitoa mwenyewe, tukasema kwa niaba ya Tumaini Afrika ili tuwasaidie, lakini zililetaka fujo. Haiko vile president, zilitaka fujo pale hadi walikuwa wawili pale, wakarudia wakaenda wakasema no. Kuna mwingine msaada kidogo kidogo wa kusema utoe. Mtu ataweza kujisikia natoa kama ni 50 au 100, acha nisaidie watu, lakini watu wanaichukulia wamempatia pesa. Kuna mtoto mmoja nilikuwa nasaidia. Ule mtoto alikuwa kilema, alikaukaka damu. Mtu mwaka nipigiaka akaniambia kuna mtoto mwana akauka damu. Nikamchukua ule mtoto, nikatuma pesa wakatusha ule mtoto. Ule mtoto alikala na mdogo wangu Kelvin, alikuwa anamchunga ule Shukuru. Alikala naye karibuni miezi kama miezi ngapi hivi. Lakini siku niliita ile familia yake ni waone, majibu walinijibu aseme huko naenda na kulia kwa mtoto wetu, wazungu wanakupatia pesa unakulia kwa mtoto wetu, kisha unakuya unakuwa na tufite na mavitu. Nikasikiaka na huzunika sana, nikahuzunika sana, nikamwambia okay, nikahuzunika sana. Ndaweza nikawaambia mimi ukinipa hii ordinateur ya Tumaini Afrika naifikisha kabisa, sifikisha kitu siendaki navyo kwetu, naleta hata iwe nguo ya kuchoka balinipa nitailipia naifikisha. Nikawazaka regretter sana. Ule mtoto tukamwacha akaendelea vile hadi leo hatujui ule mtoto anaendelea kwa ajili ya familia ya kwao. Ilikuwa ishakuwa inakuwa maproblem. Oh, Mulimbalimba alipatiaka kama baskeli ya kutembelea. Wewe unakuwa unakukulia kwa pesa, unakulia mtoto pesa. Ikakuwa vya mingi, fujo sana, fujo. Nikasema no, acha niwaache. Nitaenda na wene wanajua umuhimu wa kazi naifanya. Na ndio maana tumewaitisha hapa tuwasikilize ili tusaidizane, tuangalie kisi tutasonga mbele. Nafikiri mzee atatujibu kuhusu usema kuhusu watoto wa Tumaini Afrika wanatuziwaga wapi. Tulikuwa tunatuzisha watoto, tulikuwa tunawasomesha. Ndakwambia ndugu, hivi tunarudia hivi, tumejua tumewaita, tutafuata hivi mliandika, tutafuata kisha tutapita kutafuta tena watoto wene wanaeneza criteria. Tulikuwa na waorphelins alisema hapa, walikimbia. Wamoja ni wako Kalemi, wengine walienda Zambi, maorphelins. Hata kutuaga. Orphelin kwa sababu masomo na uliza sema orphelin shangazi yake alibebaka. Oh, mamake alibebaka. Sasa huyo orphelin mamake alimpelekaka. Sasa sisi ndio wazazi wa orphelin. Ndio tuliona tuwaitishe ili tuangalie jinsi tutaboresha mambo. Kuhusu ya centre de santé kuwasaidia, mzee ataweza kaijibu. Centre de santé yao inaenda na maji, wanahitaji kama Tumaini Afrika itaweza kuwasaidia kuijenga.
Oui, munganga, tunasikia ile mawazo unasema. Hatuwezi anza kusema hapa sema ndio tutajenga, ndio hatutajenga. Tunasikia kama c'est un plaidoyer et nous prenons bonne note.
La nourriture, elle est là. Nous disons merci beaucoup aux distingués invités.
So we thank all the people who came.
Nous sommes à la fin de notre atelier.
So we are at the end of our workshop.
Vraiment, merci beaucoup pour vous avoir investi et accepté de venir partager ces moments de discussion avec vous.
And we thank you so much because you left your occupation and then you came in order to attend this workshop.
Nous avons pris bonne note de vos adresses ici, sur la liste de présence, et vos adresses physiques, déjà nous connaissons. Je suis passé et demander à tout un chacun, il est dans quelle organisation, les adresses physiques aussi nous connaissons déjà.
We also took all your identity, especially the firms or enterprise where you are working.
Mais quand vous rentrez dans vos communautés respectives,
But then when you be back,
parlez de Tumaini Africa.
speak about Tumaini Africa.
Nous pouvons avoir des faiblesses.
Really, we can just have mistakes.
Nous sommes une organisation gérée par les humains.
We are working with human beings, imperfect.
Nous allons prendre bonne note de vos recommandations.
We'll take into account all the remarks and observations that you gave us.
Aussi, nous avons insisté beaucoup sur la protection, la sécurité des enceintes de Tumaini Africa.
We insist more on the protection of the building of Tumaini Africa.
Nous n'avons pas mis cet objectif de la rencontre d'une façon hasardeuse.
It was not at random, but it was with an objective.
Un mauvais exemple est que quelqu'un qui s'appelle directeur d'une école, il vole l'argent, il prend fuite.
You see an example of a director or headmaster of Tumaini Africa. He only took money and then he went away.
Quelqu'un qui dit milliers, qui dit voilà, comme Tumaini Africa a des ordinateurs ici, beaucoup des ordinateurs. Il demande à la sentinelle, est-ce que vous pouvez accepter qu'on pénètre dans cet enclos, on vole ces ordinateurs là?
Someone came and then talked to the watch night. So can it be possible just to enter the building and take some of the computer?
Nous vous demandons, nous souhaiterions que vous nous aidez à sécuriser d'une façon ou d'une autre Tumaini Africa.
So we just ask you, we wish you to be with us in order to protect all the goods and the buildings of Tumaini Africa.
Et aussi sensibiliser la population pour qu'elle puisse comprendre que Tumaini Africa, les biens qui sont là, ce ne sont pas pour les biens individuels, mais les biens d'une organisation.
Sensitize even the population, telling the population that all the goods, the buildings of Tumaini Africa, all the things that they are working with, they are not for an individual, not for one person, but it's for an entire organization.
Merci beaucoup pour votre participation.
Thank you for your participation.
Merci pour les représentants des institutions sanitaires qui sont présents ici.
Thank you for different representatives.
Merci pour les tenants de la coutume.
Thank you for people taking the culture in their hands.
Merci pour les représentants des chefferies, collectivités chefferies.
We thank the representative of Mwami.
Merci pour les représentants des églises.
We thank the representative of different churches.
Merci pour les autorités de l'enseignement primaire et secondaire qui sont ici présents.
We also thank the authorities of education, especially primary and secondary education.
Merci pour les organisations qui sont dans des associations avec les mamans, avec les jeunes, avec les vieillards, avec tout le monde.
And we thank different organizations which are here with us.
Merci beaucoup pour les représentants des avenues, les chefs de quartier qui sont ici.
We also thank probably the chief of avenue, the mayor, and different local authorities.
Nous félicitons beaucoup les Genda qui sont là, même si la représentativité était faible.
Different people from different areas, Although it was a little bit weak.
Merci beaucoup pour les volontaires enseignants de Tumaini Africa.
All the volunteers of Tumaini Africa, especially teachers from primary and secondary school, we thank everybody.
Nous remercions tout le monde. Merci, Président, pour avoir accepté de venir ici et accepté d'organiser ces assises.
Thank you for the president of Tumaini for reaching Uvira and organize this workshop.
Parce que ce n'est pas facile de le faire. Vous aviez laissé vos tâches, vos responsabilités là où vous vivez avec votre famille, mais vous avez accepté de venir.
You abandoned, you gave up your family, your responsibilities, and your work there, but you accept to come here and organize this workshop.
Nous allons vous souhaiter un bon retour parce que vous êtes les pieds si haut là où vous voulez rentrer.
We wish you good journey.
Ok, la nourriture, elle est prête dans la salle que vous connaissez. Nous vous souhaitons bon appétit.
So we wish you enjoy your meal and good appetite.
Et après, on a dit qu'on va visiter les enceintes. Et à partir de là, on va donner quelque chose pour les taxis.
So we shall also visit the building of Tumaini Africa, and then after we try to see how to give a little amount of money for the transportation.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.